Ili kwamba mkaitengeneze nguvu ya watu wawili. Mhubiri anasema kwamba ole wake aliyoko peke yake, maana atakapoanguka hana wa kumwinua. Lakini mnapokuwa wawili, mmoja anamwinua mwenzie, kwa sababu ni watu wawili ambao wanatembea kwa pamoja. Kwa hii ndio nguvu ambayo ninayohitaji kuizungumzia, na huu ndio umuhimu ambao ninataka nikueleze na nikwambie uone kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya kazi, wa kufanya chochote mkiungamana na wenzio, mkishirikishana na wenzio. Lakini hawa watu wawili ambao tunawazungumzia, ambao wanaoitengeneza ile nguvu ya watu wawili mpaka inakuja kupatikana kwa somo langu linalosema Ijue Nguvu ya Watu Wawili, hawawezi wakatembea kwa pamoja pasipo kupatana. Ili waweze kutembea kwa pamoja na ili watengeneze nguvu ya pamoja, ni lazima kwanza waweze kupatana. Watakapopatana wataweza kutembea pamoja na wakaungamana kwa pamoja. Lakini wakipishana, wakitofautiana, ni vigumu kutembea kwa pamoja na kuitengeneza hii nguvu. Na maana neno la Mungu linasema kwamba katika kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 3, neno la Mungu linasema kwamba je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Kwa hiyo ni swali hili mtumishi wa Mungu Amos anauliza, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Haiwezekani. Hawawezi wakatembea pamoja wasipokuwa wamepatana. Kwa ili uitengeneze hii nguvu na mtu mwenzio, na rafiki yako, na jirani yako, na mpendo wako, cha kwanza kabisa ni lazima mpatane. Kwa kitu cha kwanza, ili nguvu hii itokee na hii nguvu ipatikane, ni lazima kwanza mpatane nyinyi wawili. Baada ya kupatana, mtaweza kutembea kwa pamoja, maana kama mawazo yenu yatakuwa yote yanafanana na kila ambacho mwenzio anakiwaza mwenzio atakipenda, na lolote mtakalokuwa mmelipanga hakika litafanikiwa kwa sababu mmepatana. Watu wengi wamefanikiwa kukaa kwa pamoja, lakini hawajapatana. Wanandoa wamefanikiwa kukaa kwa pamoja, kuishi kwenye ndoa, kuoana, lakini hawajapatana. Migogoro imekuwa mengi katika ndoa yao, katika familia zao, ni kwa sababu ni kweli wako pamoja, lakini hawajapatana. Kanisa liko pamoja, watu wanasali kwa pamoja, lakini huku kupatana ndo hakupo. Watu wanakwenda kusali, wengine wanatoka, lakini ile nguvu ya kupatana na wenzio hawapo. Ile nguvu ya ushirika haipo, ambayo mtumishi wa Mungu anaizungumzia. Mhubiri anasema kwamba heri kuwa wawili. Kwa hii nguvu imekosekana. Watu tumefanikiwa kukutana kanisani kusali kwa pamoja, ibada moja, lakini bado hatujapatana. Tukitoka ibadani, yani hata hatusalimiani. Tukitoka ibadani, kila mtu na mambo yake. Hata hatuwezi tukatembeleana, hata hatuwezi tukafundishana neno la Mungu, hata hatuwezi tukakumbushana, hata hatuwezi tukafanya mambo mengine kwa umoja, isipokuwa tumekuwa wa kuungamana na kushirikishana katika habari ya ibada tu. Kwa hiyo watu wengi sana wamefanikiwa kukaa kwa pamoja, lakini hawana ule umoja ambao mtumishi wa Mungu anauzungumzia. Kwa hiyo tusiishie tu kuunganika pamoja, kukaa kwa pamoja, lakini baada ya kutoka kwenye huo umoja wetu, kila mmoja anafanya mambo yake, kila mmoja anatembea kwenye njia yake, kila mmoja anajitenga. Hebu niombe kwamba tunapokuwa pamoja, tunapotembea kwa pamoja, niombe kwamba tutakapokuwa pamoja, tunapotembea pamoja, basi tunie pamoja na hii nguvu isitoke ndani mwetu. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana wa watu kuwa wawili wawili, wa watu kushirikishana, wa watu kufanya kazi kwa nguvu hii. Kwa hiyo ni lazima tusimame pamoja ili kwamba tuweze kulitimiza hili kusudi. Hili ni neno zuri ambalo mtumishi wa Mungu ametufundisha na ambalo amelisema. Kwa hiyo watu wengi hata leo tumejikuta wengine tumeanguka, tumerudi nyuma kiuchumi, kihuduma, kwa aina mbalimbali. Tumeshindwa kunyanyuliwa kwa sababu tumejitenga na wenzetu, kwa sababu tunaishi maisha peke yetu ya sisi wenyewe. Lakini kama tungekuwa tunaitambua hili na tukaitafuta ile nguvu, tukaishi kwa pamoja, tukatembea pamoja, tukania pamoja, ni rahisi kuanguka kwetu na kuinuliwa kwetu kwa haraka zaidi, kama neno la Mungu lilivyosema. Kwa tunashindwa kuinuliwa kwa wakati kwa sababu Tuko peke yetu, na unapokuwa peke yako, unapoanguka, hakuna mtu wa kukuinua mpaka apatikane mtu mwingine atakayekuja kukuinua. Na huyo mtu mwingine anapatikana vipi sasa kama wewe hauko pamoja naye? Kwa usipende kuweka matabaka ya kuungana na watu fulani, matabaka ya kuungana na watu fulani na wengine utake kuungamana nao. Kwa watu wengi wameishi maisha haya ya kuchagua watu wa nao karibu,